Hapa ni makao makuu ya klabu ya soka ya Yanga, finalist wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia mabingwa wa kombe la FA pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara. Niko na Chacha Yanga, sio mara ya kwanza kuweza kukutana naye, lakini pia kwa wewe mpenzi wa michezo nafikiri pia sio mara ya kwanza kuweza kuona sura yake. Kilichofanya leo nizungumze naye ni kuhusiana na jinsi alivyo na siku nzima ya leo. Kwanza siku ya leo unaizungumziaje paredi ya leo? Ya pili.
Na furaha sana. Na yani naizungumza siku ya leo ni ya tofauti sana. Yani imenipa furaha. Nadhani siku zangu za furaha duniani zimeisha baada ya Yanga leo kumaliza hii. Sidhani kama kuna furaha nyingine itakuja.
Sawa, watu wamekuja na staili mbalimbali, lakini kilichofanya zaidi nizungumze na wewe staili yako. Kwa nini ugali na sukari uko hapa?
Nimekuja na design, nani style yangu ya ugali na sukari baada ya kumsikia Faisal akilalamika kwamba Yanga amepata shida sana mpaka ikafika hatua akawa anakula ugali na sukari. Sasa nikataka kujiuliza, Faisal kaja Yanga, Yanga ina njaa. Yanga ilikuwa na hela. Faisal kaja Yanga, Yanga tuna hela. Kuna watu wameipigania Yanga kipindi hicho walikuwa wanakula tu wanaenda kucheza mpira na walikuwa hawali ugali na sukari. Kuna wachezaji hapa kina mzee nani wale kina babake Manara walikuwa wanakula ugali tu wanaenda kucheza mechi, lakini hawajawahi kusema Yanga alikuwa anakula ugali na sukari.
Kwa hiyo wewe ugali na sukari hapa unaenjoy.
Mimi na enjoy sana. Kumbe Faisal kala ugali na sukari kanifundisha ugali na sukari mtamu. Hajala lakini katufundisha. Inaonekana huko alikotoka alikuwa anakula ugali na sukari. Sasa kaamua kupromote ugali na sukari.
Ugali na sukari.
Yeah.
Sawa, ratiba ya Yanga ilikuwa ni kuanzia saa 4 timu inafika pale airport. Baada ya hapo paredi ikatajwa njia ambazo timu itapita. Ugali wako umepika saa ngapi? Kama ulipika saa 4 hiyo utakuwa sasa hizi ushaota makoti, si ndio?
Ugali hujapikwa ugali ni wa mchana.
Maandalizi ilikuwaje ya ugali wako? Saa ngapi ulipika? Na ulipikia wapi?
Ugali umepikwa na hapana.
Hapa makao makuu au?
Ugali umepikiwa airport. Pale kuna dadangu mmoja ndio amenipikia ugali huu special kabisa. Na sukari ilikuwa nusu hii.
Sasa baki kiasi gani?
Hii kama inaelekea kuisha hii.
Sasa kwa staili hii kiu si utapata kiu wewe?
Ndio si utanunulia maji shangu.
Jamani wana Jangwani mtamnunulia maji huyu, si ndio? Sawa, jezi yako imeandikwa hii rangi ulizopaka kwenye nguo yako. Ya, ndio jezi tena hizi. Imeandikwa Faisal ugali sukari. Mgeuka na nyuma pia nimeona kuna maandishi yameandikwa hivyo hivyo. Faisal ugali na sukari. Gharama gani ulitumia hizi? Hem, tuambie kwanza hapa. Usikute bwana umepigika hapa.
Designer wangu huwa hanipigi sana, ni shilingi 20,000 tu kunipamba hivi yani.
Rangi rangi hizi 20,000 tu au kwa sababu ya rangi za Yanga zina thamani?
Na gharama ya chakula. Yaani mpaka na ugali complete ni shilingi 20,000. Kwa ndio hivyo mimi na wadau na marafiki kama wewe hivi unanishikaga mkono na tunaendelea kuipambania Yanga yetu na yanayokuja ni mazuri zaidi. Yaani tunapendeza sana, kila siku tutaendelea kupendeza.
Pandisha ugali juu tuone.
Na hii kwa ajili ya kumtumia salamu Faisal. Faisal alitukana sana kwamba sisi Yanga amekula ugali na sukari, mara Yanga wamemtesa, lakini naamini Faisal ukuteseka Yanga.
Salamu hizi kwa Faisal, si ndio?
Faisal sisi ndio tumekuibua. Wewe Mpemba ulikuwa hujui huko Dar es Salaam hujawahi kufika, Yanga imekuleta. Lakini leo unakuja kutusema kwamba sisi tumekunyanyasa. Umeona ukimbilie kwenye ice cream. Mwaka wa 8 sasa hivi Azam hawana kombe lolote. Mwaka wa 5 hajawahi kuchukua hata kombe la FA. Umewakimbilia. Unaamini wewe ndio Yesu wa kule? Unaamini utaenda kuwa Yesu wa kule kuokoa? Yameisha. Atapata shida sana.
Anapata shida sana.
Atateseka sana na nawatumia salamu mashabiki wa Yanga, msio na wasiwasi. Sisi tutatisha. Wanakuja Mayele watatu, wanakuja Diarra watatu. Yanga ya msimu ujao ni balaa. Tunalitaka kombe la klabu bingwa, tunalitaka kombe la ligi kuu, tunalitaka kombe la FA, tunalitaka ngao ya jamii, tunalitaka mapinduzi. Msimu ujao makombe matano kabatini. Sherehe hatutafanya Dar es Salaam, tutafanya kwa mikoa yote, majiji yote. Mnaoniangalia mkiwa Mwanza, mkiwa Arusha. Tukichukua kombe la klabu bingwa Afrika, Simba mwakani akishiriki michuano ya kimataifa na kituko chao, nataka niwatolee kituko chao.
Tudokeze kidogo utafanya nini?
Simba kata akishiriki michuano ya kimataifa anaishia robo. Sasa mechi ijayo Simba akicheza na yote atakayecheza, awe chizi awe mzima, namvalia unga robo, nambebea unga robo, nampelekea pale uwanjani pale. Na maana akiumaliza ule unga robo ndio nitajua atafuzu.
Sawa, wakati tunamalizia, kiatu chako chini kimeandikwa Saido. Jana baada ya fainali ya kombe la FA zilifanyika tuzo za TFF. Saido Ntibazonkiza na Fiston Kalala Mayele wote wamechukua tuzo za wafungaji bora kwa magoli 17 17. Kwanza ulitegemea hilo kwa sababu Mayele baada ya mchezo ule wa mwisho wa ligi alisema yeye ndo ana vigezo vyote vya kuchukua kile kiatu kwa sababu hana magoli ya penalty. Ulipataje yale matokeo na unachukuliaje sasa? Kwa sababu chini umeandika Saido alafu wewe ni Yanga.
Iko hivi. Kiatu cha Saido ni kwamba tumeonewa sisi. Saido hakustahili kuchukua kiatu.
Kweli jamani, mashabiki wa Yanga hapo kweli?
Hakustahili kuchukua kiatu.
Kanuni si ndio zilibeba?
Hakuna kanuni kwenye hilo. Kwa sababu gani? Saido sio mshambuliaji. Saido ni nani? Ni kiungo. Nataka nikuulize swali. Yanga ilivyocheza mechi ya mwisho ilicheza na Tanzania Prison, si ndio? Yanga ilishinda goli ngapi?
Moja.
Alishinda goli ngapi?
Moja, mbili, moja.
Mbili bwana.
Mbili alishinda Mayele, alishinda na beki nani? Na Ino, na Bangala na
Sawa, ndio swali langu nataka lianzie hapo. Wakati alifunga Yanga ilishinda magoli mangapi?
kwa mawili alishinda. Mawili.
Mawili. Wakati anafunga goli Saido, nani Mayele, watu walishangilia kushangilia.
Walishangilia.
Wakati anafunga nani huyu Bangala, watu walishangilia.
Yeye mwenyewe kaenda kushangilia peke yake kwenye kibendera kwa sababu watu walitaka Mayele.
Peke yake tu mpweke. Sio kazi yake ile kufunga. Hiyo ni kiungo, kazi yake ni kunini? Ni kumali na kuto.
Lakini unazungumza hivyo kwa sababu watu walikuwa wanataka Mayele ashinde achukue kiatu.
Sio hivyo.
Ila angeshinda kwa sababu timu ingekuwa bila bila angekuwa kasaidia timu, si ndio hivyo?
Sio hivyo. Yaani Saido kushinda ni kujipendekeza. Ila kama unakumbuka mechi hiyo hiyo kati ya Mzinze na Mayele. Mzinze alimnyima Mayele goli. Akataka kupiga yeye. Ndio kazi ya mshambuliaji, uchoyo. Kutoa assist mshambuliaji anakuwa na vitu viwili kwa wakati mmoja. Lakini kazi ya kiungo ni kutoa assist tu, akifunga labda ametokea. Sasa ukienda kwenye kanuni za FIFA, sio kanuni za TFF za hapo Karume, kanuni za FIFA, mtu wa kwanza anayeangaliwa na magoli ni mshambuliaji. Afu wa pili anayemfuata nani? Kiungo. Haya ndio anaangalia. Kama unakumbuka mwaka jana alikuwa angalii kwamba nani ana assist, walikuwa wanaangalia wale washambuliaji wote wanaongoza magoli. Sasa haijawahi kutokea sisi kiungo na mshambuliaji wanaolingana magoli afu anapewa kiatu wote. Kama unakumbuka walipewa hapa Simon Msuva ni mshambuliaji yule. Sawa? Alipewa na yule nani wa Ruvu Shooting. Wote ni washambuliaji, hakuna kiungo mle. Alipewa Mrisho Ngassa kombe cha kafu na nani kiatu cha kafu na mshambuliaji mmoja si wa timu gani huko klabu bingwa. Alipiga goli 7-7. Alienda kule, ukienda kule South Africa wamepewa viatu watu wawili msimu huu, lakini wote washambuliaji, hamna kiungo.
Kwa sasa hapa wenye kosa ni kanuni zetu haziko sawa.
TFF sio kanuni.
Au ni nini?
TFF alitunyang'anya Morrison, TFF ana watu.
Lakini amepata tuzo ya MVP wa ligi.
Nani?
Mayele ni kubwa zaidi ya kiatu nafikiri.
Yani tuzo ya mchezaji bora ina, yani kumpa Mayele, mimi siwezi kusema eti kwamba ni furahi sana. Mayele anatakiwa apewe tuzo ya mfungaji. Yani tuzo ya mchezaji bora, mfungaji, mchezaji bora. Hao ni kazi ya kina Saido, Faisali, nani au viungo ndio kazi yao. Ndio maana unachukua unaangalia mara nyingi wanapewa viungo. Ndio wanachezesha timu, ndio maana mchezaji anachezesha timu. Lakini sio mshambuliaji. Mshambuliaji na kipa anampaje tuzo ya mfungaji bora. Yaani unaona hizi kanuni zetu hizi. Pale wanataka kumliwaza tu yule mtoto Asia Kasusu.
Nani Saido?
Nani Faisal, nani huyo? Mayele.
Mayele, sawa, tumalizie sasa. Msimu ujao ni wa moto sana. Timu yako ina kibarua kikubwa cha kulinda hiki ambacho kakipata msimu huu.
Sana.
Una kipi sasa cha kuzungumza viongozi na mashabiki wengine wanakutizama pale?
Yaani tulinde kipi? Hiki tulichochukua kwani tulishanyang'anywa?
Kuna tetesi sasa hizi, kuna inasemekana, si ndio? Kwa sababu nilimsikia engineer anasema kuna baadhi ya wachezaji mikataba imeisha na kocha naye pia yupo kwenye mazungumzo sasa hivi, huenda asiwepo au akawepo, bado hawajakaa chini vizuri. Unazungumzaje msimu ujao, kuelekea msimu ujao na timu yako? Unataka nini viongozi wakufanyie?
Yanga haichezi na, yani Yanga haifaniki, yani timu nzuri haifanikiwi na mchezaji, inafanikiwa na hela. Yaani leo Yanga akiondoka hata Mayele, hata akiondoka Mayele, kuna watu unamjua yule mshambuliaji wa Marumo alituma, yani yeye alituma maombi mwenyewe, sio sisi.
Langa
Kuna beki moja anaitwa Zola, yule Mkongo yule ali Waida ameomba mwenyewe kuja. Yaani Yanga sasa hivi ni kisiwa, watu wanakimbilia. Yanga ndio timu pekee Afrika ambayo imeshinda ukanda wote wa soka Afrika.
iko nafasi ya 4.
Ukanda wote, sitaki nafasi akae Simba. Yanga imeshinda ukanda wote wa mpira. Imeshinda ukanda wakati mpaka ule ukanda ambao Tanzania tuje kushinda. Tanzania tumeshinda viwanja ambavyo toka dunia izaliwe haijawahi kushinda. Yanga hiyo sasa ndio tumeitwa Tanzania. Kwa hiyo unaposema kwamba viwango acha kae navyo Simba, sisi tunaangalia ushindi. Yanga sasa hivi watu wanaikimbilia. Miquissone walimwekea kipengele kwamba ukija Tanzania usicheze Yanga au usicheze timu yoyote tofauti na Simba. Miquissone mwenyewe ukienda kwenye mtandao anasema kabisa natamani kurudi Yanga lakini kuna timu naitamani sana nicheze nayo. Ameweka question mark pale. Watu tunaojua tukajua huyu anataka Yanga huyu.
Walosoma Cuba.
Tunaitwa Cuba. Kwa hiyo Yanga itatisha. Aondoke nani? Ameondoka Faisali, tumechukua kombe, ameondoka jana Mayele kucheza figisu zile. Zile ni figisu unajua jana.
Mayele kaitwa timu.
Figisu kwani anacheza leo, kacheza jana? Timu ya taifa imecheza jana.
Lakini umeshinda.
Yani ilikuwa njama si tupigwe.
Lakini timu imepata matokeo.
Diarra mwenye kocha wake wa timu ya taifa alimwambiaje mwache acheze.
Akimaliza atapanda ndege atarudi.
Sawa, umeeleweka na umesika vizuri sana. Sasa watu wanataka kuone pale, watazamaji wangu, unakula ugali na sukari, watu waone unaliwa vipi.
Okay. Jamani, huu ni ugali na sukari.
Tumalizie hapo
Huu ni ugali na sukari. Huu ni ugali na sukari. Huu ni ugali na sukari. Hii ni style ya Faisali style. Inaitwa Faisali style. Ukitaka ingia kwenye YouTube ya hapo utaona Faisali style, ugali na sukari.
bwana. Sasa mbona unakula peke yake hapo? Shabiki wangu wako wengi hapa, kumbe uko peke yako unaona mtamu.
Jamani karibuni. Ila ili salamu kwako wewe Faisali. Kwa kubuni kitu kizuri ambacho ulisema kwamba ukila ugali na Faisali nani na sukari unakuwa na stamina. Asante sana jamani, huu ugali na sukari nakula.